Tuwepo leo hapa tena, anayetufanya tupumue pumzi hii bila kulipa gharama yoyote. Ninakushukuru Baba Mungu muumba mbingu na nchi. Umekuwa ni mwema maishani pa watoto wako, umekuwa ni mwaminifu mbele ya familia zao. Baba, ninasema asante, maana wewe fadhili zako ni za milele. Nami tazama katika wakati huu Bwana ambao nimesimama katika madhabahu hii, ni mengi umenipa kwa ajili ya watoto wako, ni mengi umeniambia niyafanye kwao, ni mengi umeyatamka ili wayapokee na wao. Naomba Mungu katika ibada hii ya leo uende ufanye jambo kubwa ambalo litabadilisha historia zao, ambalo litabadilisha maisha yao, ambalo litafanya jambo hilo kusafisha mioyo na kila mwenye maumivu katikati ya mwili wake. Nina imani maumivu yote utayaondoa Bwana Yesu. Baba, ninaomba uende utende jambo, majonzi na vilio katikati ya mioyo yao yende kapotee kwa damu ya Yesu Kristo. Nina imani Mungu, wagonjwa wanakwenda kupona, waliokataliwa wanakwenda kukubalika, waliodharaulika wanakwenda kuheshimika pia. Baba, ninaomba haya ukayatende na ukayafanye mwenyewe Bwana Yesu. Wasio na watoto waende wapokee watoto wao. Nami natamka maneno haya Bwana, yaende kutimia juu ya kanisa lako hili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami naomba huku nikiamini, watu wote tuseme amen kubwa.
Samueli wa kwanza 20:25. Nitasoma.
Ndio
Mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote.
mfalme aliketi kwenye kiti chake kama siku zote za siku za maisha, katika kile kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Unaposikia ukuta, sema amina kubwa, nisikie tena, nisikize vizuri ili nikuponye. Sema amen. Hauwezi kula mkate bila chai. Unapokula mkate lazima uwe na chai. Sema amina. Kila mkate bila chai, elewa wewe ni mroho nambari moja. Kwa maombi niliyokupa ni kama vile chai, nataka nikupe mkate. Sema amen. Na mkate ni neno. Sema amina kubwa, nisikie tena. Yonathani ni rafiki wa Daudi. Daudi na Yonathani ni kitu hiki.
Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Yonathani akamjibu Sauli, akamwambia baba yake, anauawa kwa sababu gani?
Amefanya nini?
Amefanya nini?
Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga.
Sauli akachukua mkuki akautupa mahali aliko Daudi ili Daudi auawe. Maana Sauli alitaka Daudi auawe ili mwanae Yonathani ndio akalie kiti cha ufalme. Lakini nakwambia Mungu ni wa ajabu sana. Ukiishi na Mungu ndani ya maisha yako,